Marekani kumekuwa na taarifa mbalimbali. Sawa bana, eh? Kwanza Rais Donald Trump bado ameendelea kuwa anazungumza na waandishi wa habari. Huyu bwana yeye anazungumza kila siku. Mzee vipi? Moja hiyo. Yaani yeye kila siku anaongea yeye bra. Hawezi vipi? Haya. Lakini moja kauli zake ameweka hadharani kwamba wenyewe wanaitaka ile ambayo sisi tuliichambua jana sijui juzi, Greenland ambayo ipo Denmark kule.
Yes, Greenland. Ipo Denmark kabisa.
Lakini wakati tunapiga story tulisahau jana kwamba Trump amewaita Friends kama ombaomba tu kwao, si chochote. Yani Friends ni ombaomba kwao, huku akimtaja rais
Anamtaja Macron analialia.
analialia mbele yake na hakuna ambacho anaweza kumwambia. Umeelewa bana eh? Tulisahau tu kuipigia hiyo, alizungumza majuzi.
Na amesema jana katika Umoja wa Ulaya wote na NATO, Putin na Xi Jinping anamuogopa yeye tu.
Ewa. Alafu pia amesema alafu kingine jana tulikuwa tunaangalia pale speech yake ya asubuhi jana akisema kwamba kwa dunia hii yani hakuna anaweza kumkamata kijeshi. Umeelewa vizuri? Akatoa kauli akithibitisha kwamba kwa planet hiyo mnayoishi jeshi liko pale kwake. Na mwisho imeshuhudiwa kushambuliwa kwa meli ambazo zina bendera ya Urusi, lakini inasemekana mafuta ya Venezuela, huku akisema yeye amefuata mafuta yake.
Yes, kwa kweli Trump ameendelea kugonga vichwa vya habari vya siasa za kimataifa. Na jana amezungumza na wanachama wake wa Republican kuweza kuangalia na kudiskasi kuelekea uchaguzi wa muhula wa katikati, midterm election katika nchi ya Marekani. Amezungumza vingi. Moja, kama kawaida ameendelea kujisifia kwamba ni kiongozi ambaye ameendelea kuipaisha Marekani katika uchumi, lakini zaidi sana ameweza kuzungumza mkakati wake ambao ameufanya nchini Venezuela, na amesema wazi kabisa kwamba Marekani haina vita na Venezuela, bali Marekani ameenda kumkamata mtu ambaye alikuwa anauza madawa ya kulevya na magenge ya uhalifu. Lakini vile vile ameweza kuzungumza mkakati wa kuhakikisha kwamba anakitaka kisiwa cha Greenland, kisiwa kikubwa duniani ambacho kipo katika muungano wa Denmark. Na hapa inashangaza kwa sababu Denmark ipo katika mwanachama wa NATO. Na ukisoma katiba ya NATO inaitwa Article number 5 inasema hivi: nchi moja ikivamiwa, sisi wanachama wa NATO tutakuwa na jukumu kwenda kumsaidia na kumlinda mwenzetu.
La kuitetea.
Sasa hoja msingi ni kwamba kama Marekani akiweza kuivamia Greenland, kwa sababu amesema kwamba anasema make Greenland great again, yani katika Greenland ni mpango vile vile wa sera yake ya Marekani ambayo ni MAGA.
Kuitengeneza upya. Lakini pia akasema kwa sababu za kiusalama wao kama Marekani wanahitaji Greenland.
Yes. Kwa sababu za na hiyo hoja ya msingi sana, kwa sababu za kiusalama.
Usalama.
Maeneo yote ambayo sasa hivi yanagombaniwa, sababu ni mbili za msingi: sababu za kiusalama na sababu za kiuchumi. Ukitazama Greenland, inajengwa hoja kwamba kumekuwa kuna meli nyingi za Wachina na Warusi ambao wamekuwa wakidominate katika eneo la Arctic. Lakini ukitazama vile vile Putin amejenga kambi kubwa ya kijeshi katika ukanda wa Arctic. Arctic ni ukanda wa baridi ambao lipo hapa duniani, na Putin anautumia ukanda kwa lengo la kuhakikisha kwamba anaweza kuongeza ushawishi wa kijeshi, cha kwanza. Lakini cha pili, amekuwa akitaka mafuta ambayo yapo katika ukanda wa Arctic. Kwa hiyo Trump anaiambia dunia na Marekani kwamba lazima tuweze kuchukua Greenland kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaweza kuwadhibiti Warusi na Wachina ambao wamekuwa dominant kubwa zaidi katika ukanda wa Arctic.
Pengine tukishuhudia vita nyingine, kwa sababu taarifa ambayo imetolewa rasmi jana ni kwamba nchi za Umoja wa Ulaya zimeshakaa tayari kwa ajili ya kujibu mashambulizi ya Trump endapo kama atavamia taifa hilo. Na taarifa rasmi kutoka Ujerumani, Ufaransa, sawa bwana lakini pia waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot alitoa kwamba taarifa yao wakisema wako tayari sasa, huku pia nchi kama Canada na yenyewe wakiingia hapo.
Yes, NATO jana wamekutana kuzungumza na wamesema kwamba Greenland ni sehemu ya Greenland, na hata Denmark wenyewe kutazama wameonya kwamba kama Trump akiichukua Greenland itakuwa ni hitimisho la wao kuwa sehemu ya muunganiko wa NATO, kwa sababu jukumu la NATO ni kulinda wanachama wake. Na hii ni vita ambayo kwa kweli inachekesha kwa sababu Marekani washirika wake ni Umoja wa Ulaya na Umoja wa NATO, lakini bado wanataka kuivamia Greenland ambayo ni sehemu ya NATO. Na mwenyewe amesema wazi kabisa kwamba wanahitaji Greenland kwa sababu ya sababu za kiusalama. Lakini kwa nataka kusema kwamba hichi, ukiangalia sasa hivi dunia iliyopokea maeneo yote ambayo ya kimkakati yamekuwa yakigombaniwa.
Jana tumeshuhudia kwa mfano waziri wa mambo ya nje wa Israeli ameenda kule Somaliland, eneo la kimkakati kwa ajili ya kupambana na Wahuthi. Lakini zaidi sana tunafahamu hali ya Venezuela, eneo la kimkakati kwa ajili ya kuangalia maslahi ya kijiopolitiki katika eneo la Caribbean na Latin America. Kwa kimsingi ni kwamba Mexico nayo imeingia katika mzozo kwa sababu anataka mfereji wa Panama. Kwa hiyo kwa kweli maeneo yote ambayo Trump anayataka ni sababu mbili za msingi: security issues na economic issues.
Sawa, tumalize. Je, ni kweli Trump anachosema yeye ndio mwenye jeshi ambalo untouchable duniani?
Kwa mizania ya bajeti na operation ambazo wamefanya Marekani, kwa kweli Marekani bado ina nguvu ya kijeshi.
Kwa hiyo tunaiondosha Urusi.
Lakini Urusi mimi nakwambia kaka, kama wasingekuwa na nuclear, yaani Urusi kama wasingekuwa na nuclear, wao jamaa wangeenda pale Marekani.
Wangekuwa hawa nani Marekani.
Yaani jamaa pia ana nuclear.
Kwa hiyo nuclear ndio inamzuia jamaa kufika pale.
Na Putin juzi amesema, akasema hawa ambao wanapiga piga kelele unaweza kutuvamia, tunaweza tukaifanya dunia kama ni sehemu ya zama za mawe.
Eti zana za mawe.
Yaani kwamba tutapata athari yote.
Pale Venezuela bwana, mwanamama Machado anasema muungano wake ndio utaweza kuiongoza Venezuela na si vinginevyo.
Kabisa ana mpango wa kurudi na amemsifia Trump jana na amesema kwamba anajiandaa kurudi Venezuela, wana Venezuela wanampenda na amefurahi kwa hatua ya Trump kuweza kuhakikisha kwamba Nicolas Maduro anafunguliwa mashtaka ya uhalifu wa kivita, uhalifu wa binadamu na magenge ya dawa za kulevya. Kwa hiyo Edmundo Gonzalez, kiongozi wa upinzani, Maria Machado, kiongozi wa upinzani, inatarajiwa katika mwaka huu wanaweza kurudi Venezuela waungane kwa ajili ya kuunda serikali.
Waungane. Wakati huo huo, jeshi la Venezuela lenyewe limeanza kupekua simu za waandishi wa habari na raia wa pale, sema kuangalia namna kama kuna ambaye amevujisha na nini. Taarifa zinasema hivyo. Unaambiwa takriban waandishi wa habari 14 ambao walikamatwa nchini Venezuela siku ya Jumatatu Jumanne walipokuwa wakiripoti kuhusu mgogoro ambao umesababishwa na operesheni ya kijeshi ya Marekani iliyomkamata kiongozi wa nchi hiyo Nicolas Maduro. Wameanza kupekuliwa na vitu kama hivyo kwa ajili ya kufahamu ABC. Bana, tumalize na Iran kidogo. Ni siku ya ngapi sasa maandamano leo?
Bwana, siku ya 7.
Jana, kufikia jana. Nini kinaendelea na hatima?
Bwana, maandamano yanaendelea sasa kwenye miji mbalimbali na yanatajwa kwamba ni maandamano mabaya sana ambayo sasa yanatishia usalama wa taifa. Kama vile ambavyo alivyozungumza Masoud Pezeshkian kwamba haya maandamano yana lengo la kutishia umoja wa kitaifa hata maslahi ya Iran. Na tumeshuhudia kwa mfano kwenye miji mbalimbali baadhi ya vitu vya kihistoria ambavyo vimekuwa vikitambulisha taifa la Iran, wamekuwa waandamanaji wamekuwa wakiharibu, wakibomoa, na kwa kweli inaenda kutishia utawala wa Ayatollah Khamenei. Lakini vile vile hii inaunganisha hoja ambayo alisema Trump kwamba katika mataifa target ambayo aliyataja ni Mexico, Colombia, Venezuela, hiyo Greenland na taifa la Iran. Kwa hiyo hiki anachokifanya inawezekana kama ni mpango, kwa sababu kama unafahamu kwamba maandamano mengi yamekuwa yakipangwa yakiungwa mkono na mataifa ya ndani, mataifa ya nje kwa lengo kuhakikisha kwamba wanaweza kuondoa usalama au udhibiti wa serikali kwa mataifa ya ndani. Kwa hiyo maandamano hayo yamekuwa yakiungwa mkono na Mossad na CIA. Hata Trump amesema wazi kabisa kwamba Iran ni target yake inayokuja katika kuondoa utawala wa Ayatollah Khamenei.
Tunarudi kwa ajili yako kwa taarifa mbalimbali.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Ni East Africa.